Kwa kuzaliwa Tanzania lazima ujue kwamba hiyo kazi ni yako. Kwa kuzaliwa. Maskini ya Mungu, rais wangu Samia Suluhu Hassan sasa hivi anatukanwa. Juzi nimeona kwenye vyombo vya habari kuna mtu anasema, unajua wewe kwanza sio rais, kwa sababu hata kwanza hatuja kupigia kura. Mambo ya ajabu. Hivi ni nani aliyempigia Rais Nyerere kura kwenda kuongoza mapambano ya kutafuta uhuru nchi? Ni tume gani ya uhuru iliyomtangaza Mandela Afrika Kusini kwamba wewe Mandela kuanzia leo utaongoza mapinduzi ya kumwondoa Kaburu? Tume ipi ya uchaguzi ambayo ilimtangaza Kwame Nkrumah kule Ghana kwamba wewe Nkrumah ndio utakayeongoa Afrika? Tulikuwa na viongozi kabla haya mambo ya wazungu. Tunapiga kura kwa sababu ni formality. Hatukupigii kura ili uwe kiongozi. Unatakiwa uwe kiongozi kwanza ndipo tukupigie kura.
Wazi wazi wazi.
Ukienda Chadema, ukienda Chauma, ukija CCM, katika vyama vyote tunapokwenda kwenye uchaguzi kuna watu wanakaa wanawapima watu wanaokwenda kugombea. Je, huyu anayo machungu ya taifa hili kwenye moyo wake? Kwenye vyama vyote zinaitwa kamati za maadili, kamati za siasa, majina yanachujwa. Ingekuwa kwamba kura ndio halali wa kufanya mtu kuwa kiongozi, tungekuwa tunapigiana kura kila mtu. Lakini tunakutambua na kuna sifa zipo kwenye katiba yetu kwamba hizi ndizo sifa za kiongozi. Zile sifa unatakiwa uwe nazo kabla hujawa kiongozi. Narudia tena, we don't vote you to power for you to become a leader. You have to be a leader for you to be voted to power. Leo hii tuna viongozi ambao wanatafuta kura kwa nguvu kuliko wanavyotafuta sifa za kuwa kiongozi. Mtu anatafuta kura kiasi cha kutoa uhai wa mtu ili tu awe kiongozi. Halafu utamuongoza nani? Utaongoza watu ambao umeshawagawa kwa kabila, wanakatana na mapanga. Utaongoza watu ambao wala kula wasalimiani na huku au ukipita wanakupangia mawe barabarani. Wako watu wanajiita wanaharakati siku hizi wameamua kuondoka mpaka kwenye nchi zao, wamevuruga nchi zao huko hazikaliki. Sasa wameiona Tanzania ina amani, ni nchi ambayo ina discipline. Wanatuonea wivu, wanataka na sisi tufanane kama wao. Mwaka 2007 mimi nilikuwepo na akili zangu timamu. Tulishuhudia hapa jirani zetu Kenya, baada ya uchaguzi kuisha, yakatokea mapambano baina ya raia kwa raia. Walikwenda sehemu kama hapa, wakakuta watoto wamekimbia mapigano, wamejificha kanisani. Watoto wadogo ambao kimsingi hata kura hawakupiga, kwa sababu tu sio watoto wa kabila lao, wakawafunga kamba, wakawamiminia petroli, wakawachoma na moto. Na wale waliokuwa wanajaribu kutambaa kupita dirishani, wanawashika, wanarudisha ndani ya moto unaowaka. Hiyo ndio demokrasia tunayoitaka. Hiyo ndio demokrasia wanayotaka kuja kuipigania hapa kwetu. Mwaka 2017 alikuwepo afisa moja wa tume ya uchaguzi ya nchi moja hapa jirani kwetu, Ambaye ndiye aliyekuwa anahusika na mambo ya IT. Wakasema sisi tumeendelea sana, sasa tutapiga kura kielektroniki na tutahesabiwa kielektroniki. Wahuni wale wanaotaka kuingia kwenye uongozi hata kwa kupoteza maisha ya mtu, kwa sababu password ya kuingia kwenye ile faili ya kuhesabu kura, jamaa aliweka kidole chake. Ili uweze kuingia lazima uweke kidole. Walichofanya ni nini? Walimvizia, wakamuua, wakakata kile kidole, wakaiba kura wao viongozi. Hiyo ndio demokrasia tunayoitaka sisi. Ukiwauliza hao watu, nyinyi kwenu mliwafanyaje? Hakuna. Lakini wanakuja hapa kutufundisha jinsi ya kutafuta demokrasia. Tuwakatae, tuwakatae, tuwakemee. Huu mwaka ni mwaka wa uchaguzi, ndugu zangu. Uchaguzi tutakwenda kufanya. Nataka niwaambie vijana wenzangu, vijana ambao mnataka kugombea, nyosha mkono juu. Yaani wewe unataka nafasi yoyote, hata kama ni ubunge, udiwani, wewe unataka kugombea. Nataka niwatoe wasiwasi. Sema tutoe wasiwasi. Nataka niwatoe wasiwasi. Katiba ya nchi yetu imeandika kiongozi yeyote wa kuchaguliwa ataongoza kwa kipindi cha miaka 5. Ndio mkataba. Mkataba ni miaka. Ndio maana tunasema Samia 5. Ulisikia watu wanasema 10 tena. Wewe ukimaliza mkataba wako miaka 5 tutakaa, lazima tukujadili tu. Hamna namna, huwezi kupita hivi hivi. Ya lazima tuangalie umefanya kweli. Nataka niwaombe vijana wenzangu, mama zangu na viongozi wa chama na serikali ambao tumehudhuria hapa, tuendelee kutiana moyo, tuwaondoe uoga vijana wetu, tuwaambie hii ni nchi yao. Hiyo ndio kazi tulionayo. Haya mambo ya kuficha fichana huku, tusipoambizana ukweli tutaliharibu ile taifa. Eti mtu leo anakwenda kuchukua fomu, unakuta kijana mwenye akili timamu anauliza hivi, ana V8, ana V8. Wewe unalo V8? Wewe V8 unayo? Na pale kwenu mkiibiwa, ukipiga yowe, huyo mwenzako ambaye analala hapo pembeni ndiye anakuwa kwanza kufika. Nyerere alisema mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Hakuna utajiri wa mtu utakao kufanya wewe maisha yako yabadilike.
Samia Soldiers. Samia Soldiers ni mpango kabambe wa kuweza kuandaa vijana wakina mama ili waweze kuwa maaskari salama watakaolinda kupiga kura pamoja na kuzitafuta mahali kuliko ili ziweze kumfaa Mheshimiwa Rais mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kwa kufanya hivyo, kwa mkoa wetu wa Mara tumedhamiria kuzitafuta kura 300,000. Sio jambo rahisi. Sio jambo rahisi hata kidogo. Ninyi mnafahamu. Tumedhamiria kupita mtaa kwa mtaa. Tumedhamiria kupita nyumba kwa nyumba, kata kwa kata, wilaya kwa wilaya, magenge kwa magenge, ili mradi tuweze kupata kura za kutosha kumwezesha Mheshimiwa Rais arudi madarakani kwa kipindi cha miaka 5. Niwaombe wana Rorya, leo hii tuko hapa, tumekuja kuhamasisheni muweze kutuunga mkono tuzitafute kura hizo. Kuna ndugu zetu ambao huwa wanatengwa, Wapo wavuta bangi, wapo wanyapombe, wapo wakulima, wapo wavuvi, kuna migodi huku, wapo wachimbaji wadogo wadogo wa migodi, wapo wafanyabiashara, wapo mama ntilie, wapo bodaboda, wapo wanafunzi. Hawa wote tunakwenda kutengeneza jeshi moja kubwa la kuweza kuhakikisha kwamba kura zinatosha kwa Mheshimiwa Rais.
Mkuu amesema hapa bila Mama Samia hakuna anayetoka. Hapo vipi?